Familia iliyobarikiwa na pacha wanne katika kaunti ya Kilifi inaomba msaada wa serikali ya kitaifa na wahisani wema kuwasaidia katika malezi ya watoto hao ambao wameleta fungu la furaha kwao, lakini sasa mzigo wa kulea basi unaonekana kuwalemea.
Akizungumza na wanahabari katika hospitali ya rufaa ya Kilifi, mama wa mapacha hawa wanne Kadzo Yawa alisema haitakuwa rahisi kwa familia yake kulea watoto hawa kutokana na hali yao ya kiuchumi.
Serikali ikaweze kunisaidia wale watoto wanne, kwa sijui nitawalea kivipi.
Mama huyu mwenye umri wa miaka 27 kutoka Samburu ni mama ya watoto 7. Baada ya kujifungua pacha hawa katika kituo cha afya cha Samburu, mama huyu alipata rufaa ya kuhudumiwa katika hospitali ya Kilifi ili kuchunguzwa zaidi pamoja na wanaye wachanga.
Hali mbaya, mama alikuwa ameenda into shock, hemorrhagic shock. Tukampa matibabu yale ya first aid, tukamwekea damu na mama akaendelea, akaamka vizuri. Saa hii ako very stable.
Kulingana na muuguzi wa zamu Bi Selina Santa, Kadzo Yawa aliwasili katika hospitali hii ya Kilifi akiwa katika hali hatari kutokana na kuvuja damu kwa wingi.
Kwetu ambapo ni Samburu Health Center, tukaletwa hapa. Tunashukuru sasa tumepata usaidizi, lakini alikuwa amepoteza ufahamu.
Phoebe Njendi, MBCI.